Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story hapa amekuja kusupport kile ambacho amekisema Soudy Brown kuhusiana na Diamond kukaa kimya wakati ambao kwenye wanaopigana au walioko kwenye vita sasa hivi ni Harmonize pamoja na Rayvanny ambao wote ni watoto wa vijana wake.
Okay. Kwenye hiyo vita hiyo yeah, vijana wake. Kwa maana yake yeye inabidi na yeye atoe neno lolote kwamba Diamond umefikia hatua ya umezeeka hadi haya mambo yaoni, husikii
Atoe neno lolote. Sudi Brown, wacha tuwasomee ujumbe wake kwa haraka haraka. Anasema kwamba Chibu Chibu Chibu, nimekuita mara tatu. Mimi ningekuwa wewe ningeomba radhi kwa Watanzania kutokana na mkanda wa kichikichi unaosambaa kwa sababu wanaofanya hayo ni watoto wako. Watanzania ndio walifanya mpaka leo hii Chibu umekuwa Chibu, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava wanaofanya biashara ya muziki kwenye kiwanda hiki cha burudani. Umepiga show zikajaza. Watanzania hao hao leo Chibu wamekusupport mpaka umekuwa na record label. Umesajili wasanii ukawatambulisha kwenye jamii na jamii ikawakubali. Anasema kwamba wasanii hao nao wanafanya biashara ya mziki mpaka wengine wameanzisha matawi na Tembo kaenda mbali zaidi kaanzisha ngome yake. Watanzania wanampenda Chibu wakampaisha mpaka amepata neema ya kumiliki ya kuaminika na mfanyabiashara mkubwa Joseph Kusaga. Wamepati na kufanya biashara ya mtaji mkubwa wa media. Anasema kwa zaidi ya miaka 10 wa Tanzania wanamsapoti Chibu mpaka leo hii. Ana watoto wa uraia wa mataifa. Anasema leo nashangaa Chibu anawakaushia Watanzania. Anasema kwamba anafanya haoni Chui pamoja na wenzake, yani Rayvanny pamoja na wenzake wanamzalilisha mtoto wake mwingine ambaye ni Harmonize.
wenzake Harmonize.
Anasema au Chibu kazeeka kiasi kwamba hana hizi taarifa.
Hazioni.
Anasema kwamba kama amesikia na akaamua kupeta au kukaushia, basi najiuliza ina maana Chibu ana roho mbaya kiasi hiki? Karima Story akaja akaandika kwamba afadhali Soudy Brown umeliona hili. Diamond ndo anamtumia Rayvanny kumdidimiza Harmonize. Aibu yao. Amona lebo inadoda, anatumia nguvu kubwa kutengeneza booth ili waendelee kuzungumziwa, lakini wapi? Karima Story yeye aga ni Diamond tu.
Kwamba yani hajawahi kumkubali Diamond kwamba anakwambia umeona, wameona lebo yao inaenda kudoda, inaishiwa mchongo, inabidi sasa wamtafute Harmonize waweze kumshusha ili wao waendelee kuongelewa mjini, wabaki juu.
Waongelee.
Da, watu wana mambo jamani.
Nanili anasemaje?
Nani?
Nanili huyu nilikuwa najiulizaje kwamba siku Diamond naye amepata kesi labda akataka wafunge wote ambao wanaongelea vibaya. Karima Story ndo atakuwa wa kwanza.
Watafungwa yani kama story, yani kama hakuna issue za kibiashara, lakini mimi naamini labda tu Diamond anamwaga sometimes kama kuna mchongo wa biashara kwamba wewe utakuwa upande huu wa negative sana na sio positive sana, utabaki wewe huko huko. Basi Diamond ashagazoea. Unajua kuna watu wengine wanapanikigi sana kwa sababu kuna unakumbuka kipindi Harmonize kaandikwa na ule siku ni Udaku TZ ameandikwa, afu Harmonize akaja akacomment ujumbe mrefu sana kwa sababu tu alikuwa ameongelewa akavaa heleni.
Yeah.
Heleni ilikuwa ni kubwa kama bangili, si ni nini, vitu kama vile. Akamwambia kama bangili la mkononi, si umechukua bangili la nani? Mwamba aka mind, akaandika ujumbe mrefu. Je, sasa Diamond anayo haya ya hivi, si ndio ingekuwa shapaniki mpaka ashachanganyikiwa, shama na nchi. Sema nchi yao hawanipendi, mbona kila mtu ananiandika vibaya?
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, sometimes lazima ukubali kwamba kwenye ukiwa star hutapendwa na kila mtu. Kuna watu ambao wana nguvu kabisa, watakuwa na kuongea vibaya. Kama kina Karima Story. Karima Story ni mtu ambaye ana nguvu, tuseme Instagram ana ushawishi mkubwa sana na anamuongea vibaya. Sasa ukiwa na panic unaweza ukafa bure kwa pressure.
Huyu hapa anasema kwamba sema Mondi ana nyota kali sana akianani. Ugomvi wa chui na tembo, mnataka Simba tie neno. Yeye kawa BASATA au Wizara ya Sanaa na Habari na Michezo? Kula buyu Simba. Kwanza Makonde vita ishamshinda, kakimbilia mahakamani. Kama wewe angekuwa baba yake asingekuja kwamba asingekuja kukushtakia kabla hajaenda mahakamani.
Okay.
Okay.
Kwamba vita basi Mondi ni nani hadi aje aliongelea hili swala.
Soudy Brown maana yake amesema kwamba Diamond kwa wale vijana ni baba.
Ukaki.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba kama Harmonize anajua Diamond ni baba, kwa nini asiende kushtakia kwa bwana Diamond, vipi mtoto wako?
Kwa Diamond mmoja umenifanyia hiki na hiki.
Bwana angalia mdogo wangu Rayvanny anakuja kunizalilisha.
Kwa hiyo tufanyeje?
Simba
Hapo kidogo angewashauri. Angesema RAYVANNY njoo.
ila kweli angemfuata Diamond ingekuwa pia
Hapo ingekuwa busara sana. Ni busara sana tena zaidi ya busara. Lakini sasa wanakutanaje? Hawa tukia mtu anaongea hivi hivi anaongea hivi, unacheka na Diamond. Unajua Diamond pia huenda ashagatoa hata ile moyo wa kusema kwamba mimi naweza kukutana na Harmonize tukaongea tena.
au namsikiliza tatizo lake, labda amepata tatizo nini,
Kwa sababu unajua akasema kwamba unajua kipindi kile nimemuuliza kwamba vipi ikitokea hata msanii wako ambaye ashatoka WCB akasema rudi, unaweza kumpokea? Anasema inategemea na sababu ya kutoka, ulikuwa unafanya nini, ulienda kuishi maisha gani?
aliishije huko.
Sasa kwa mfano labda Rich Mavoko na alivyo kimya hivyo, unaweza kushangaa akipata nafasi anaweza kumwambia njoo mwanangu, sasa kama kwa sababu umesema hivi na hivi njoo. Lakini kwa sababu mwamba yeye kidogo mambo mengi, anaweza kusema hapana, tu acha endelee na muziki wake huko.
Huyu hapa anasema kwamba watu wana visa sana. Sasa Mondi anaingia vipi hapo? Yeye ndio aliyemtuma Harmonize atume picha zake za uchi, au yeye ndio amemtuma Vanny Boy atembee na mtoto wa miaka muisemayo? Kila siku mnamuingiza kaka wa watu. Jamani, mpumzisheni bwana, acheni hila za kwapa. Kwamba acheni hila za kwapa kunuka bila donda. Hasa kwamba acheni hila za kwapa kunuka bila donda. Hivi mfano mtu akusingizie umebaka na sio kweli, utajisikiaje? Mondi ndiyo nembo yenu bwana ya mtaa, hamunyi bila yeye.
Hatari sana. Kwa maana yake hiyo vita waachie wahusika tu, maana yake Mondi abaki pembeni, au ni mashabiki wa Mondi. Hiyo vita ibaki huko huko na Mondi abaki kwa nafasi yake.
Sema Mondi, watu wengi wanasema pia amekuwa sana bwana,
Asije kabadilika. Sasa hivi sio ni tofauti kabisa.
kwa sababu hata yeye Diamond hapo angeingilia pia, watu wengine wangesema kwamba jamaa ameamua kutaka yeye hiki kiki.
Ya, ametafuta kiki yeye mwenyewe nini.
Ameona amenyamaza, watu wanamsahau, ameamua kuingilia.
Unajua Mondi tuseme amekaa kwenye muziki, ameshajua hawa watu wanataka nini, nchi hii inaendaje, mashabiki zetu wapoje, akili zao zipo hivi, ukifanya hiki wanakutafasiri hivi. Kwa hiyo ashajua ni ashaga kaa kasoma watu. Ndio maana Diamond mpaka anapata ujasiri wa kusema hivi, huniambii kitu chochote, mimi muziki wa Tanzania naujua. Najua muziki wa Tanzania unataka nini, najua mashabiki wa Tanzania wanataka nini. Kwa hiyo maana yake kuna mtu anasema hivyo, ujue anajikubali kwamba hivi mimi nawafahamu Watanzania wanataka hiki, Watanzania wako hivi, ukifanya hiki wanakugeuzia inakuwa ni hivi. Kwa hiyo ukikaa kwenye industry sana unakuwa unajua. Ni sawa tu na mimi hapa nikikaa sasa hivi hapa nikiona nikipost hivi, ukipost kitu fulani hivi lazima kuna comment za hivi. Unajua unakuwa umeshawajua kwamba hivi huyu ukitenda hiki lazima atakujibu hivi.
Kweli.
Kwa hiyo kukaa kwenye industry sana unajua vitu.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.